Zaylissa ameamua kuwajibu wale wote ambao wamekuwa wanaiponda pete yake aliyonunuliwa na Haji Manara na kuvishwa siku ya ndoa kwamba ni pete ya bei rahisi, mbali na Haji kujinadi akisema kwamba amenunua bei ghali na vitu kama hivyo. Sasa kuna moja ya watu ambao walitengeneza tu post alafu wakaandika kumnunulia pete ya bei ya chini, kabambikiwa Tanzanite ni ile grade ya chini. Arusha ukionyesha mtu hata anacheka, watu wa Arusha wanaelewa. So hii ni posti ambayo Juma Lokole aliiweka kwenye peji yake ya Instagram ikiwa anaonyesha Insta story ya Zaylissa akiwa ameposti mikono miwili, mkono wake na mkono wa mumewe Haji Manara, yote ikiwa imevaa pete hapa, na pete yake ni ya Tanzanite. So inavyoonekana ni kama imepauka pauka fulani hivi. Alafu akaandika ala, kumbe mbona umechelewa baby, ila mlakucha mie. So Juma baada ya kuishia hivyo na kuweka hayo maneno ambayo watu wameandika wakiponda kwamba ni pete ya bei rahisi, yani ile grade ya mwisho kabisa, Zaylissa akaja kucomment hapa, ameandika ndo niloipenda Juma, nimechagua mwenyewe, hasa mme wangu anashindwa kununulia kitu kama pete kweli, hebu basi. So anawajibu watu ambao pengine wanafikiri labda hii pete alinunuliwa tu kwa kuchaguliwa na mumewe. Yeye anasema ameipenda mwenyewe hata kama ni ya bei rahisi. Ndio hivyo watu wanaponda kwamba Haji huku anajinadi kwamba ana hela, anamfanyia mwanamke wake vitu vizito na nini, lakini kiuhalisia haiko hivyo, kwa sababu hata hii pete wengi ambao wataalamu wameiona wanasema kwamba ni pete ya bei rahisi sana, yani Tanzanite ya mwisho kabisa, kwa sababu Tanzanite ina blue fulani hivi, lakini ukiangalia hii ni blue fulani mpauko. So wote wanasema kwamba asilimia kubwa watu ambao wamepita kwenye hii wanasema kwamba hii ni grade ya mwisho kabisa ile na ni ya bei rahisi sana. Anasema ukiwaonyesha watu wa Arusha ambako Tanzanite ndo inapatikana huko, basi watakucheka pia. Anyway, Zaylissa anasema kwamba yeye ndo aliipenda hii na ameichagua hii na haamini kama mume wake anashindwa kumnunulia pete ya bei ghali. Anyway, niambie una mtazamo gani, kwa sababu mahusiano yao kiukweli yamekuwa ni story nyingi sana, drama huku mtandaoni, yani ni back to back mavideo, itajibiwa hili, like mambo yako hivyo. Niambie unaichukuliaje hii ndoa kwenye sehemu ya comments hapo, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.